Ambaye alizungumza Baba Mchungaji Lyimo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzania demokrasia ipo ya hali ya juu. Nchi kuonekana yenye demokrasia sio kuruhusu maandamano tu, kwamba pakiwa kila siku huyu anapita anaandamana hapa, huku wanatengeneza barabara, wengine wanaandamana, mnafanya nini, wanaandamana, ndio ukazungumza demokrasia. Ile si demokrasia, na demokrasia ina mipaka yake. Ninyi ni mashahidi, viongozi wa dini, mmekuwa mkitembea hata nchi nyingine za nje, Ulaya, wapi. Sina uhakika kama huwa mnashuhudia maandamano, matusi kila mahali. Tukienda kwa utaratibu huo, tutashindwa kuitawala nchi, tutashindwa kujenga maendeleo mengine. Uchaguzi unapomalizika katika nchi zingine zenye demokrasia kubwa, huwa uchaguzi umeisha. Wale wabunge waliochaguliwa inabaki kazi zao kwenye majimbo yao na bungeni. Madiwani waliochaguliwa wanabaki kazi zao kwenye maeneo yao ya udiwani na kwenye halmashauri. Na ndiyo maana sisi hatujawazuia wabunge kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, wafanye. Hata kila siku leo una mkutano hapa, kesho wiki, kitongoji hiki, hakuna aliyezuiliwa, na wanaendelea kufanya. Ninyi wenyewe mmekuwa mkiwaona wakifanya mikutano. Kinachozuiliwa na ni katika kucontrol amani ya nchi hii. Mtu anatoka kwenye jimbo hili anakwenda kumtukana mwenzake kwenye jimbo lingine. Hebu jaribu wewe baba askofu uende kwenye msikiti wa mwenzako kule ukatukane, kama hawa watasema takbir. Au mufti siku moja aondoke hapa aende kanisani pale kwa baba askofu Malasusa akaanze kuzungumza yake na kutukana. Ile ni himaya ya mwingine. Tunataka ninyi viongozi wa dini mnavyoheshimiana na vyama vyetu, hata kama vingekuwa vyama 50 navyo viheshimiane hivyo hivyo. Na hiyo ndiyo amani ambao watangulizi na viongozi wa madhehebu mbalimbali, Waislamu na Wakristo, wamekuwa wakihubiri. Bila amani mahali popote hakuna maendeleo. Kwa hiyo nataka kuhakikishia viongozi wa dini, hakuna mtu yoyote aliyezuiliwa kufanya mkutano halali mahali alipo. Na bahati nzuri, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, wanaotoa vibali ni polisi. Ukienda kuomba kibali cha kufanya mkutano utapewa. Wamefanya Dar es Salaam hapa, sitaki kueleza yaliyotokea kwa sababu yako mahakamani. Wamefanya mikutano, wamefanya chaguzi zao, ni mikutano. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Baba Mchungaji Lyimo, hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mikutano mahali pake, ila hutakiwi kwenda ukafanye fujo kwa mwingine. Ni kama ninyi mnavyoheshimiana viongozi wa dini. Nataka vyama vyetu viige mifano mizuri ya viongozi wa dini mnavyoheshimiana na kupendana, kwa sababu moja ya jukumu langu ambalo mlinipa ninyi wa Tanzania mkiwemo viongozi wa dini ni kuilinda amani ya Tanzania, na swala la amani ni muhimu sana. Hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mkutano mahali pake yoyote.
Kama ni mbunge wa Ubungo afanye masaa yote, hakuna anayemzuia kwa sababu ni jimbo lake. Akaeleze yale anayoyatenda na atakayoyatenda, hakuna anayezuiliwa. Yeye ni mbunge wa jimbo lile, Mheshimiwa Kubenea. Hakuna anayemzuia Mbowe kwenda kufanya mkutano kwenye jimbo lake la Hai. Hayupo. Hayupo. Mimi nataka niwaeleze kwa dhati. Ni kama ambavyo hawezi akazuiliwa Fernandes kwenda kuhubiri kwenye kanisa lake. Hakuna anayemzuia diwani wa kata sijui ya wapi kwenda kwenye eneo lake kwenda kufanya mkutano. Kwa hiyo sasa mimi ninaamini hiyo ndiyo demokrasi nzuri, kwamba umeshashinda unashughulikia kwenye eneo lako. Baadaye mnasubiri hiyo miaka 5 ikishatangazwa tena uhuru wa kuzunguka, kila mmoja anaenda anatukana anapotaka, ni wakati wake. Hata nchi nyingine wanafanya hivyo hivyo. Uwezo kumkuta sasa hivi Clinton kwa vile alishindwa anazunguka mitaa ya New York anafanya kampeni. Haiwezekani. Ndio maana mnamsikia Trump tu ndiye anafanya kazi. Ni wakati wake, ameaminiwa na wananchi na watampima baada ya miaka 5 au 4. Unapochaguliwa maana yake umepewa nafasi katika kipindi hicho. Mufti amechaguliwa hapa, kipindi chenu ni miaka mingapi baba? Ninyi ni maisha moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka maisha hayo wewe utakuwa unaendelea kufanya hiyo kazi. Mashehe sijui wanapewa muda gani katika maeneo sifahamu. Maaskofu sifahamu mnapewa muda gani. Ukishafika miaka 75 unapumzika. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mahali kuna kitu chake. Baba Askofu Malasusa huyu alikuwa askofu mkuu wa Tanzania nzima. Imefika wakati wake, amepumzika, amepewa jimbo. Hawezi sasa akawa anaenda tena mpaka huko Chato sijui wapi anahubiri mie ni askofu mkuu. Hamna. Baba askofu mkuu wa Anglikana hapa amepata mwaka jana mwishoni. Hawezi sasa akamuingilia baba askofu mkuu wa zamani, Baba Askofu Kimeki. Muda wake umeshaisha. Hiyo ndio demokrasia ya kweli. Baba hapa Jaji Agustini Ramadhani amekuwa jaji mkuu wa Tanzania, mtu mkubwa kabisa, top layer. Amemaliza muda wake, akamwachia jaji mkuu mstaafu nani, Osman, naye amemaliza muda wake, amemwachia Profesa Juma. Baba huyo akasema haya ya ujaji na nini, ngoja nikawe mchungaji. Akavaa kora yake, anamaliza kuhubiri neno la Mungu. Ndiyo demokrasi, ndiyo unyenyekevu tunaofundishwa. Sasa ukishamaliza bado wewe upo tu, napo sio vizuri, kwa sababu hatutafanya kazi, hatutajenga reli. Utafika ile hela umeipanga kwenda kujenga reli, inabidi utange polisi wa kwenda kuhudhuria mkutano unaotukana. Sasa wakishatukana wengine nao watatoka wa huku nao wa CCM wa chama gani nao wanakwenda kutukana. Hatuwezi tukajenga nchi ya namna hiyo. Nimeona nilitoe ili ufafanuzi ndugu zangu, ili maneno mengine yanawekwa chumvi mno. Hakuna mtu aliyezuia kufanya mikutano yao katika mahali ambapo panastahili. Mambo ni mengi, Lakini labda nieleze tu baadhi ya mambo pia ambayo yamezungumzwa hapa. Kwa mfano katika swala la maji ambalo ni swala muhimu sana. Kwa mfano swala la maji, na ndio maana siku zote tunazungumza maji ni uhai, limekuwa na changamoto, na changamoto hizi hazikuanza mwaka huu. Ni bahati nzuri katika kila mnavyozidi kuendelea mahitaji yanaongezeka.